Shalom, shalom wapendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana tena kwa siku ya leo ambao Mungu tena ametuwezesha ili tuweze kuonekana tena kwenye madhabahu hii ya Yesu Kristo anaweza yote, ili tuweze kuendelea na somo letu la kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo mbele ya yote tunataka kuanza kwanza na maombi. Mahali ulipo na wewe unaweza kuomba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa muda huu ambao umetupa. Acha uweza wako uonekane kwetu sisi hapa pamoja na watazamaji wote mahali walipo, ili somo ile papa liweze kutujenga na lifanye mambo makubwa katika maisha yetu, ili ndoa zetu ziweze kuwa na amani na furaha, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi nafikiri tulianza somo letu, tulianza sehemu ya kwanza ya sehemu yetu ya mafundisho haya, ambayo tuliona sehemu mbili au mambo mawili ambayo yanaweza kutusaidia kutatua migogoro au matatizo ndani ya ndoa zetu. Tulikuwa pamoja na mke wangu kipenzi Mama Angelani Valerie, lakini leo tutakuwa naye. Nafikiri kwa sehemu ya tatu ni yeye atakuwa kwenye madhabahu hii. Mimi nitakuja tu kuongeza kidogo kwa ile sehemu ya kwanza ili tuweze kuimalizisha vizuri, na sehemu ya pili ya tatu tutakuwa pamoja naye tena kwenye madhabahu hii. Na sehemu yetu ya kwanza ilikuwa kutatua mizozo na migogoro katika ndoa zetu. Tuliona kwanza sehemu ya kwanza ilikuwa kupata muda wa mazungumzo, kuwa na muda wa kuzungumza. Na sehemu ya pili tukasema, au jambo la pili tukasema, tukuwe na muda wa kuweza kuomba Mungu. Kuomba Mungu ni sehemu kubwa ya maisha yetu kama vile wanandoa. Wanandoa, tujifunze kuwa na vipindi vya maombi katikati yetu, ndani yetu, ndani ya nyumba zetu. Itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu ndoa inapiganishwa sana. Ndoa, shetani hapendi watu waishi na amani katika ndoa zao. Najua ni jambo la kusikitisha sana kwa siku hizi, ndoa nyingi zina matatizo, zina migogoro, kuliko ndoa iwe na amani kama jinsi Mungu alivyo, kama jinsi ilivyokuwa mapenzi ya Mungu ni kwamba ndoa iwe na amani, iwe na furaha, lakini imekuwa ni kinyume. Ndoa nyingi sana zinaishi matatizo, zinaishi migogoro, watu hawana amani. Na tukasema kwa kuweza kurejesha amani na furaha ndani ya ndoa, tuwe na muda wa kuomba, maana maombi ni silaha. Maombi ina uwezo wa kufanya jambo jipya katika maisha yetu ya ndoa. Halafu leo tutakwenda kuona, ningependelea zaidi sana unifuatilie kwa makini. Nitajaribu kuwa mfupi, lakini ujikaze ufate mafundisho haya, yatakusaidia na pia yatasaidia mwingine ambaye utapata neema ya kuweza kugabula naye au kushare naye mafundisho haya. Tutajifunza juu ya maombi katika ndoa. Unaweza kuomba, unaweza kuishi maisha ya maombi, ni vizuri. Lakini najua sehemu ya mafundisho haya itakusaidia ili uweze kuomba jinsi ipasavyo. Maandiko matakatifu ndani ya kitabu cha Hosea sura yake ya 4 na mstari wa 6 inasema ya kwamba taifa langu linaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ndoa nyingi sana zinaangamia sababu ya kukosa maarifa. Utaona mtu yuko naomba lakini hakuna mafanikio. Lakini naamini kupitia mafundisho haya mafupi itakusaidia kurekebisha ndoa yako na itakuwa na furaha. Tutaona mambo matatu ya msingi ya kuomba kwa ajili ya ndoa yako. Mambo tu matatu ambayo unaweza kuomba ili ndoa yako iweze kuwa na amani na iweze kurekebika. Mambo matatu. Mambo matatu ya msingi ya kuomba kwa ajili ya ndoa yako. Jambo la kwanza, utaomba je? Jambo la kwanza, hitaji la kwanza la kuombea ndoa yako.
Omba ndoa yako iwe na wingi wa nyakati nzuri zilizokujaa kicheko, furaha na tabasamu. Unapoomba umwambie Mungu, naomba ndoa yangu iwe na wakati mwingi, muda mwingi wa amani, wa furaha, wa kicheko na tabasamu. Sababu ndoa nyingi sana zimepoteza ladha ya ndoa. Hakuna kicheko, hakuna tabasamu. Watu wanaishi vile vile tu sababu wamezaa watoto, kama jinsi tuliongea na tukazungumza kwa sehemu ya mafundisho ambayo iliyopita. Wewe mlilie, muombe Mungu, nahitaji katika ndoa yangu tuwe na wakati mwingi. Hakuna wakati nyingi sana. Wengi wanaweza fanya wiki mbili wana amani, lakini wiki ya tatu hakuna amani. Wengine wanafanya hata siku tatu, siku mbili tu wana amani, lakini siku ya kufata hakuna amani. Huyu anageukia huku, huyu anageukia huku, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, bila kulaga mwenzake, sababu hakuna amani. Na kwa hiyo hitaji lako la kwanza la kuombea, ombe Mungu, nataka ndoa yangu tuwe na muda mrefu, muda wa kutosha wa amani na furaha na tabasamu. Muwe wakati wa kucheka uwe mwingi. Ndoa ijae tabasamu, ndoa ijae kicheko, ndoa ijae furaha na amani. Na inapokuwa amani ndani ya ndoa, hata watoto nao pia wataishi amani. Utaona kila kitu kinakuwa vizuri. Omba amani katika ndoa yako, omba kicheko ndani ya ndoa yako, omba pia tabasamu. Wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na wakati wa kuongea, wakati wa kuzungumza, wakati wa kucheka, wakati wa kufanya hata mizaa. Mnapiga mastori, mnaweza kutoka, mnakamatana nyinyi wawili, mnaenda sehemu, mko mnaongea, mnazungumza. Muwe na wakati kama huo wanandoa. Lakini siku hizi shetani amevunja mpango huo. Shetani hapendi watu tena wakae pamoja waongee. Lakini ninakualika, omba Mungu akusaidie muwe na muda wa kutembea pamoja, wa kucheka pamoja, mnapiga mastori, mnapiga mapicha, mnaenda huku mnaongea. Itakuwa ni vizuri sana. Ni jambo la kwanza la kuombea ndani ya ndoa yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unaweza kuona, unaweza kusoma kitabu cha Methali sura yake ya 31 na mstari wake wa 10. Hiyo ni habari ya ndoa yenye ilikuwa ndoa ya tabasamu, ndoa katika Biblia ambayo ilikuwa mzuri sana. Imeandikwa hapo ndani ya kitabu cha Methali 31 na mstari wake wa 10. Mungu nakutakia ndoa yako iwe na amani, ndoa yako iwe na furaha, ndoa yako iwe na kicheko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jambo la pili ambalo tutapenda kuomba katika ndoa yako, unapoombea ndoa yako, omba pia jambo hili. Vunja kila shughuli za kimapepo zinazoazirisha ndoa yako na kukufanya usiwe mke bora au mume bora kwa mwenzako. Uvunje kila shughuli za kimapepo zinazoathiri ndoa yako. Kuna shughuli za mapepo. Ujue ya kwamba shetani halali. Biblia inasema yeye anazunguka zunguka aweze kuharibu ndoa yako, aweze kuharibisha mambo. Alafu kuna shughuli zinafanyika za mapepo ili kuweza kuharibisha ndoa yako. Kuna shughuli ambazo zinatendeka katika ulimwengu wa giza ili ziweze kuharibu ndoa yako, ili ndoa yako isiwe na amani. Na hizo shughuli zinafanywa na mapepo. Ujue kuna mapepo ambayo inashughulika tu na kuharibu ndoa. Ndio kazi yake hizo mapepo. Mapepo ni nyingi sana. Alafu kuna kikundi cha mapepo ambacho kinashughulika tu na kuweza kuharibu ndoa. Ndio, na mlikuwa pamoja, mlikuwa bien, mlikuwa mnaishi sawa sawa, lakini kuna wakati moja amani inakosa. Huyu asikilie, hawezi sikiliza huyu mwingine, huyu hawezi kuongea na huyu mwingine. Unaona ndoa inakuwa kabisa, migogoro inaingia ndani ya ndoa. Ujue ya kwamba hapo kumeingia agent wa ibilisi ameingia, ambayo ni mapepo zinazoshughulika na kuweza kuharibu ndoa. Kwa hiyo inafaa kufanya maombi ya kuvunja, kuteketeza, kuharibu Hizo mapepo zinazoshughulika na kuharibu ndoa yako. Kupatie mfano, unaweza ona baba alitoka nyumbani ko sawa, alienda kazini, anarudi, kufika tu nyumba baba anasirika, kila kitu kinaharibika. Yeye hapendi tena kukusikiliza, hapendi tena kukucheka. Una mtu anasirika, lakini alikuwa sawa. Kuingia tu nyumba kitu kinaharibika, hali inaharibika. Yule pepo ambaye anashughulika na ndoa tayari ameingia ndani ya nyumba. Anaweza kukaa kwenye kiti, anaweza kukaa kwenye kitanda. Kazi yake ni kuweza, shughuli yake ni kuweza kuharibisha, kupunguza ladha ya ndoa. Ndio kazi ya hiyo mapepo, inapunguza ladha ya ndoa. Unaona mume wako anaanza kukuona hauna thamani, anakuona sasa vile kitu kimoja tu hivi. Mke wako anakuona tu kama vile kitu chenye akina maana. Ujue kwamba deja shetani anaingia. Maana mapenzi ya Mungu ni kwamba ndoa iishi kwa amani, ndoa iishi kwa furaha, ndio mpango wa Mungu. Lakini kuna mpango pia wa mashetani, wa mapepo, wa kupenda ndoa isiwe na ladha ya ndoa inavunjika. Bwana Yesu Kristo akusaidie sana. Kazi ya hiyo mapepo ni kuweza kuvunja kushughulika na ndoa yako. Ujue kwamba jinsi ulivyo kuna mapepo ambayo yanashughulika na ndoa yako. Wewe ukeshe kwa maombi, uvunje, uombe, uharibu mapepo zinazoshughulika na ndoa yako. Na hizo ni pepo hatari sana. Utaona mume anakukaribia asikie ladha ya ndoa. Nafikiri wanandoa wanaelewa kama nasema nini. Lakini anaweza toka nje anasikia raha ya ndoa, lakini anafika kwako hasikie raha ya ndoa. Hakuna kabisa. Hiyo ni mapepo zinafanya vile. Kwa sababu vile unaweza kupika chakula mwako, unapika chakula kizuri, lakini mume wako anakuja anakiona na kidharau, lakini anaenda kwa restaurant anasikia raha, ladha hata ya tendo la ndoa inapunguza ladha. Ndio maana utaona mwanamke mzuri sana anapendeza, unamuona mwanamke mzuri sana, lakini mume wake hamjali, anamuona kama vile ni kitu bure kenye hakina maana. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Ndio maana hapa inafaa kuomba kabisa, focal point, point focal, kuomba, kuomba, kuomba na kuomba. Najua watu wengi sana, wanandoa wengi sana hawana muda wa kujiombea, kuombea miili yao. Nafaa kuomba mwili wako upate ladha. Mwenzako anapokukaribia asikie ladha ya mke, ladha ya mume. Alafu hizo mapepo zinakuja kuondoa ladha, zinakuja kuondoa utamu wa ndoa. Wewe ni kuomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kitabu cha Mithali sura yake ya 5 mstari wa 18 inasema ya kwamba chemchemu yako ibarikiwe nawe ufurahie mke wa ujana wako. Chemchemu inafaa kuwa na muda wa kuombea chemchemu ya ndoa. Wanandoa wanajua nataka kusema nini. Uwe na muda wa kuombea chemchemu, kuombea viungo vya mwili wako viweze kuwa na upako na viweze kuwa na mvuto. Mwenzako atakapokukaribia atakufurahia, atakuona uko wa bien. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Alafu itakuwa ni vizuri sana. Na kuna mastrategy mbalimbali ambazo unaweza kuomba kwa ajili ya ndoa yako hii, ili ndoa yako isivunjike, iwe na ladha mzuri. Unaweza kuombea hata unafika kwenye kitanda, ombea kitanda, nafasi mke wako anatia kichwa, sababu kichwa ndio kuna mawazo, ndio kuna akili, ndio kuna kila kitu. Mahali anatia mto kuse, mahali anasega miaka, unatia mkono pale, unaombea pale, unaambia Bwana, natia uwezo hapa, mume wangu atakapo lalia nafasi hii hapa, mawazo yake yabadilike, mawazo yake yageuke. Unajua ulimwengu wa giza unatushinda. Ulimwengu wa giza wakipenda kuloga mtu, unaweza kukamata Nguo yako ya ndani wanabeba, wanaisemea misemo na mambo yanaharibika, na ndoa inaharibika kupitia tu nguo ya ndani. Nasi tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka. Unaweza kamata hata nguo ya ndani ya mke wako, unaiombea, unaisemea misemo yenye unataka. Haya mafundisho nayafundisha ni ya wale watu ambao wameokoka, wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watu ambao wana nguvu za kuomba, watu ambao wana uwezo wa kujipambania, kupambania ndoa yako. Unaweza kuombea, unakamata sous-vêtement ya mke wako unaiombea, sous-vêtement ya mume wako unaiombea, atakapoivaa atakupenda zaidi. Unaweza kuombea hata unafika fasi ya kuoga maji bafuni, kamata sabuni yenyewe anaogeaka nayo unaiombea, unaisemea misemo, unailoga. Ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Unaweza kamata viatu vyake, hivi viatu vyenyewe vinatembeaka kwa wanawake wengine, unahubiri vile viatu unaviombea. Unakamata shati yake unaiombea. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Unaweza kuona habari za watumishi wa Mungu ni wengi sana walifanya maombi kama yale. Kumbuka mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu wakati aliitwa kuombea maji, wakati aliitwa yeye kuombea maji ya Yeriko ambayo yalikuwa maji yana matatizo, yalikuwa yanazaa mapooza. Yeye alifanya nini? Wakati alipofika pale, aliomba sahani na akaomba chumvi. Kaenda akasema maji haya yako mazuri. Simu ndiyo maji, mji ni mzuri, mwanamke ni mzuri, lakini maji yanaharibika, maji hayako matamu kabisa. Akaomba sahani, akaomba na chumvi, akaenda kwenye chemchemu. Mtumishi wa Mungu Elisha akaomba, hakuomba, akasema tu misemwa, akakamata chumvi akamwanga ndani ya chemchemu, na maji tangu siku ile yakawa maji mazuri. Unaweza kuona mtu ni mzuri lakini hana ladha, anazaa mapooza kindoa, haridhishe mwenzake. Wewe ni kufanya nini? Ni kuombea mwili wako uwe na ladha, uwe na mvuto. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Uombe. Wengi naombea mume wangu, Mungu msaidie. Hapana, ombea maungo yako, ombea viungo vyako vya ndani, ombea mwili wako, ombea sura yako. Anapokuona apate mvuto, avutiwe na wewe, na yote yanawezekana mbele za Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Ukifanya hiyo, utaona mabadiliko, mambo yatabadilika katika nyumba yako, utaishi furaha ya ndoa, utaona mambo yanaanza kuchange polepole. Hata ukiwa jikoni uko unapika chakula, chakula chako kizuri, semea misemo, mume wangu atakuja kule kichakula, nataka hivi, hali yake ibadilike. Unaomba, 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 utaona mambo yatakuwa yanaanza kubadilika polepole polepole, sababu Mungu wetu kila kitu kwake kinawezekana. Taifa linaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Haya ni maombi makubwa sana ya wanandoa kuyafanya. Usilale usingizi. Ukilala usingizi, batamkamata, batambeba, unabakia uko unahangaika. Kwa hiyo simama kiume, simama kitete, pambana kwa njia ya maombi. Najua kwa njia ya maombi Mungu anafanya, ana uwezo wa kugeuza akili na nia za mume wako, akili na nia za mke wako zinaweza kubadilika. Unaweza kumloga kiroho. Lakini tunachia watu wanaenda kuwafumu, wanafanya mambo yasiyopendeza, wanaenda kuabudu miungu, lakini sisi tuna Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu yote, ambaye ana uwezo wa kubadilisha ndoa yako, kufumba na kufumbua. Fanya kama hivi, utaona mambo yanabadilika. Ombea kitanda, ombea chakula, loga chakula kiroho, ombea mavazi, ombea viatu, ombea sabuni, kila kitu utaona kitabadilika na kuanza kuvunja hizo pepo ambazo zinashughulika na ndoa yako. Naamini utaishi amani katika ndoa yako. Nimepata ushuhuda nyingi sana za watu ambao niliweza kuwafundisha ma strategies za maombi, wameweza kubadilika, mambo yanaendelea kuwa sawa sawa. Na najua utashuhudia ukifanyizia haya kazi, mambo yatabadilika, maana kuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Jambo la tatu la kuweza kuombea Katika maisha yako. Mambo ni mengi ya kuombea, lakini haya matatu yatakusaidia. Jambo la tatu ni kuvunja kila laana ya upweke za kuachana kwa njia ya kifo bila kuzekeshana. Jambo la tatu ni kuomba maombi, sema Bwana, napinga kila laana yote ya upweke, maana mapepo zinapenda mtu abaki peke yake, watoto wahangaike, mwanamke aende huku, mwanaume aende huku, watoto waanze kuhangaika, familia ianze kuhangaika. Na hizo ni pepo ambazo ni roho ambazo zinahusika na mtu awe mjane, pepo, roho za ujane ambazo zinafanya watu wawe wajane. Maaksida zinafanyika, hizo ni mapepo zinafanya watu wawe mwanamume, mtu ameolewa mwaka moja, miaka mbili ameoana, mume amekufa, amemwacha. Ni roho za ujane zinatembelea familia yako, kama vile familia ya Abimeleki ilitembelewa na pepo hiyo roho za ujane. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unasoma kile kitabu cha Ruta sura yake ya kwanza mstari wa 3 na kuendelea, utaona namna gani Abimeleki alikufa akaacha Naomi. Utaona namna gani watoto wa Abimeleki nao wakafa wakaacha pia wake zao, wake wakaanza kuteseka. Ni roho za ujane, na hizo zinafanya kazi mpaka leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unasoma kitabu cha Luka sura yake ya 2 mstari wa 36, utaona habari ya Ana. Ana aliolewa akafanya na mume wake miaka 7 tu. Kisha miaka 7 mke wake akafa kwa ghafla, na alipokufa aliendelea kuwa mjane mpaka miaka 80 na akafa iko mjane. Pepo za ujane tunazipinga katika jina la Yesu Kristo. Mapenzi ya Mungu ni kwamba uweze kuzekeshana, ndoa yako iendelee na muweze kuzekeshana, muwe na amani, muwe na furaha. Huo ndio mpango wa Mungu. Hiyo ndio mpango wa Mungu, ndoa yako iwe na furaha. Kwa hiyo jipambanie, simama hako, jisimame, usiache aende. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Usiache. Kama kuna mambo mengine ambayo unaona mke wako, mume wako hawezi chochote, we omba Mungu, vyote vinawezekana. Kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Na mimi nimesema kwa kifupi, mambo haya matatu yanaweza kukusaidia. Uko mwanaume mzuri, uko mwanamke mzuri, mume wako hawezi kwenda kwenda hivi tu. Hapana, unalala usingizi. Simama, mloge kiroho, fanya madeklaration ya kiroho, fanya maombi ya kiroho, na amini ukifanya hiki Mungu atakutendea mema, Mungu atakusaidia, Mungu atakupanguza machozi, ndoa yako itakuwa na amani. Mume wako atakupenda, atakuona tena ushakuwa mzuri, uko mtamu kushinda wanawake wote. Sema, mke wangu njoo hivi, kumbe uko. Atakupenda, utakuwa na mvuto. Ombea mwili wako, ombea sehemu zako za siri, zisitaki kwa Mungu. Bwana, huyu Bwana anapokuwa kushota maji hapa kwenye hiki kisima, asikie utamu wa kisima. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kisima chako kiwe safi, kiwe na ladha, kiwe na mvuto. Mke wako akupende, kifua chako kitakaswe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Naamini sehemu ya tatu, mjakazi wa Bwana Mama Angelani atakuwa mengi sana ya kuongea kufuatana na somo hili la wanandoa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mambo haya matatu uyafanyie kazi ili Mungu akuone. Na shukuru sana kwa ndugu ambao wametufuatilia kabisa na waalika tuwe pamoja katika somo hili, tuendelee kuambatana pamoja ili ndoa yako iweze kuwa na amani. Unaweza kushare mafundisho haya, na ukiwa na swali unaweza kutuandikia inbox, itakuwa ni vizuri sana. Nashukuru kwa ndugu ambao waliweza kutuandikia, na nafikiri nimejibu maswali yao, nimeyajibu maswali yao. Ninajua ukifanyia haya kazi, haya mambo matatu kazi, Mungu atakuona, Mungu atakusaidia. Mjina la Yesu ubarikiwe, ndoa yako iwe na amani, ndoa yako iwe na furaha. Muendelee, mjenge watoto na muweze kuzekeshana katika jina la Yesu Kristo. Amen.